Wizara ya Afya imetoa onyo kuhusu kuongezeka kwa uuzaji wa dawa bandia nchini, ikifichua kuwa dawa za maradhi ya ukimwi, ugonjwa wa figo na pia dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo zinajulikana kama Viagra ni miongoni mwa zinazogushiwa zaidi. Akizungumza Jumatano, Waziri wa Afya Aden Duale alitaja hali hii kuwa tishio zaidi kwa afya ya umma nchini, akisisitiza kuwa serikali inaimarisha hatua za utekelezaji sheria ili kuweza kukomesha biashara hiyo haramu. Andin Kilemi anaripoti mengi zaidi.
Kila siku, maelfu ya Wakenya huingia kwenye maduka ya kuuzia dawa wakiwa na imani kuwa dawa wanazonunua zitawasaidia kupona. Hata hivyo, maafisa wa afya sasa wanaonya kuwa kwa baadhi ya wagonjwa, imani hiyo huenda ikafifia. Bodi ya Dawa na Sumu imefichua kuwa dawa bandia za maradhi ya ukimwi, zile zinazotumika kwa wagonjwa wa figo, pamoja na dawa za kuongeza nguvu za kiume maarufu kama Viagra zimepenya katika soko la Kenya.
I am shocked to see that we have fake HIV test kits in the market. You know what that means to your youth, to our youth. We have very, very many fake P2. Yes. Yeah? And that means that you have our youth and girls who get unwanted pregnancies because the system has failed them.
Akiapa kuvunja mtandao wa uhalifu wa dawa alosema umeenea, Waziri wa Afya Aden Duale ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa.
No more renting of your license. That I think you came up. You can't rent your license. You can't say Nairobi and your license is used in Turkana.
Duale pia amefichua kuwa zaidi ya bidhaa za matibabu 2,000 tayari zimeondolewa sokoni kufuatia zoezi la kusajili upya dawa kama sehemu ya juhudi za kuimarisha udhibiti na kulinda Wakenya dhidi ya dawa zisizo salama.
Pharmacy and Poison Board, you have a constitutional moral obligation to protect the citizens from falsified and substandard counterfeit medicines.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, dawa moja kati ya 10 katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati huwa duni au bandia, huku takriban watu 267,000 wakifariki barani Afrika kila mwaka kutokana na matumizi ya dawa zisizo na ubora au za kughushiwa. Andrine Kilemi, TV47.